Watu walivyokuwa nakuona tu kiongozi wanajua kuna kapu la mama.
Kapu la mama aliko kwenye ligi daraja la kwanza, kapu la mama aliko kwenye michuano ya kimataifa kwa timu ya taifa na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Lakini nimefurahi leo nimeona championship ni ligi ngumu, wote wanafahamu, kwa sababu hapa timu zinatafuta kupanda daraja, na nimefurahi kuona Songea, mji wa soka ambao umekosa timu kwa muda mrefu, safari hii una timu na inacheza vizuri, wamepata matokeo leo. Lakini Mbeya Kwanza nao wamecheza vizuri, lakini matokeo hayakuwa upande wao. Lakini muhimu ni kwamba mimi nina ajenda moja binafsi ninayoipenda. Napenda nione mpira unachezwa kwenye pande zote za nchi. Sio mpira uchezwe tu Dar es Salaam, sijui mikoa michache. Napenda kuona mpira unachezwa sehemu zote, na wewe utakuwa shahidi, umekuja leo kwenye uwanja wa Majimaji, uwanja umejaa. Hii ni kuonesha kwamba Songea hapa ni moja kati ya miji michache, tuseme katika miji mitatu yenye mashabiki wengi wa soka, mmoja wapo ni Songea. Yaani ukiondoa Dar es Salaam, ukaondoa Mwanza, Songea hapa panafuata. Kwa hiyo ni vile tu palikuwa hakuna timu, na sasa wanafanya juhudi ya kupandisha timu yao ya Songea United, na yenyewe ni kitu kizuri. Na mimi ni mwana Songea, mwana Majimaji, lakini Majimaji haipo huko, kuna Songea United. Basi ni timu ya Songea, na nitafurahi kuona kuna Kigoma na kwenyewe kuna timu reli imerudi. Nitafurahi kuona, nimefurahi kwamba Pamba ya Mwanza nayo imerudi. Tabora timu zinarudi. Ni vizuri mpira uchezwe kila mkoa.
Watu wamezungumza mengi kwamba umeona pia ubora wa NBC Championship League. Watu wategemee pia cup kutoka kwa Gerson Msigwa.
Kapu ni kwenye michuano ya kimataifa tu.
Kwa upande wako wewe.
Kwa mimi nitakwenda kuzungumza na wachezaji. Mimi nitakwenda kuzungumza na wachezaji kwa sababu hapa mimi leo timu zote mbili za kwangu. Mimi ni katibu mkuu wa wizara, kwa hiyo Mbeya Kwanza, Songea United zote ni timu zangu. Japo mimi ni mtu wa Songea, kwa hiyo umenielewa, umesoma Cuba wewe?
Nishakuelewa.